Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia Devota Nestori mwenye miaka 40, Mzinza Msusi, mkazi wa mtaa wa Kasota, kata ya Bugulula, wilaya ya Geita kwa tuhuma za kumchoma moto maeneo ya shingoni, kifuani na mgongoni mtoto wake aitwaye Daudi Edward mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3, akimtuhumu kuiba fedha shilingi 600. Tukio hilo limetokea Novemba 2 mwaka 2024 majira ya saa 12 jioni kijiji cha Kasota, kata ya Bugulula, baada ya mama mzazi wa mtoto huyo kutaarifiwa kuwa mtoto huyo aliiba kiasi cha fedha kilichotajwa. Ni kwamba majira ya saa 11 jioni mtoto Daud Edward alirejea nyumbani akitoka shuleni, ndipo dada yake aitwaye Paskazia Edward mwenye umri wa miaka 25 alibaini Daud Edward kuwa na fedha za sarafu shilingi 600 alizokuwa ameziweka kwenye soksi. Mtoto Daud Edward alipoulizwa ametoa wapi fedha, alikiri kuchukua fedha ya mama yake. Ndipo Paskazia Edward alimjulisha mama yao Devota Nestori ambaye aliingia ndani alipoficha fedha kukuta shilingi 600 tu. Devota Nestori aliondoka nyumbani na kwenda senta ya Kasota kisha kuchukua mafuta aina ya petroli na kurudi nyumbani akiwa na mafuta hayo. Alimkamata mtoto wake na kumwagia petroli maeneo ya shingoni, mgongoni na kuwasha moto ambao umemjeruhi Daudi Edward maeneo yaliyotajwa. Mhanga wa tukio hili anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya serikali ya Kasota. Mtuhumiwa Devota Nestori anaendelea kuhojiwa na uchunguzi unakamilishwa mapema na atafikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Jeshi la polisi linatoa wito na onyo kwa watu wanaoendelea kufanya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kuacha mara moja, kwani halitasita kuchukua hatua kali za kisheria. Aidha, tunawasihi wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia, kufichua na kuchukua hatua za haraka dhidi ya vitendo vya ukatili ili kukomesha vitendo hivyo kwenye jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.